Hata mimi nilikumisi sana, lakini nina shida.
Shida? Shida gani tena? Sema, wewe usijali, yani sema chochote kile, usijali. Haya, una shida gani tena?
Nilikuwa na shida kama shilingi 3,000.
Ah, shilingi 3,000. Unajua wewe usichokijua, wewe una bahati sana. Unajua mimi nina pesa nyingi sana, lakini sasa sipendi kutembea nazo. Huwa naziacha nyumbani. Lakini kwa nini una bahati? Kwa sababu leo nimetembea na pesa kidogo.
Asante.
Usijali. Yaani kuwa na amani kabisa. Na yani ni kuahidi tu kitu kimoja. Kadri unavyozidi kunifurahisha, unanifurahisha, unanifurahisha na mimi nafurahika, maana yake tunafurahishana. Yaani ni kuahidi tu nitakupa pesa kadri niwezavyo. Yaani shida ndogo ndogo kama hizi, kwangu kitu kidogo sana. Alafu sasa siku nyingine mimi kuna vitu ujue sipendi katika mahusiano yangu. Umeniombaje hela ndogo kiasi hicho? 3,000? Hebu omba hela nyingi bwana wewe. Lakini sasa na mimi nina shida kidogo.
Shida gani?
Baadaye kama utapata muda uje basi hapa hapa maeneo yetu haya, kuna sehemu nataka nikupeleke kidogo. Si unajua tumeshakaa siku mbili tatu hizi kidogo, mimi na wewe tushajuana, tumeshazoeana, nikataka twende sasa tukanani tukachilimuane.
Haina shida. Hapa naenda kufanya kazi zangu, nikimaliza tu na kucheki.
Unajua Lucy, wewe umuelewa sana. Yaani watu wenye majina ya Lucy hawanaga makona kona, wamenyooka. Si umeona mwenye umenyooka. Kama mwendo kasi. Sasa wewe usijali. Wewe nenda kaka ratiba zako vizuri, na mimi nikitoka tu hapa naenda kujiandaa, najipanga, maana nina jukumu zito la kuwawakilisha wanaume wenzangu dunia nzima.
Yeah, so kwa hiyo change.
Yaani kwa hela hiyo nataka tena nirudishie change? Aha, bwana Lucy. Wewe sikiliza, hiyo pesa mimi nimekupatia yote. Umeshinda hiyo.
Kwa hiyo chukua yote.
Hiyo mimi nimekupa yote. Wewe chukua kama katumie yote yote. Tena kama haitoshi unipigie simu nikutumie nyingine.
Haya poa. Bye.
Aya. Hatimaye sasa nimepata kile ambacho nilikuwa nakitafuta.
Jamani, sasa mbona hapa hamna kitu? Yaani huyu Yuzo mambo yake sio anachanganyikiwa.
Ndugu yangu, yaani nashukuru sana kukutana na wewe wakati huu. Kwanza ningependa sana kukushukuru. Nakushukuru sana sana. Yaani ile siku sikuwa hata na senti mfukoni.
Usijali kaka. Unajua sisi ni wanaume. Naelewa sijue. Alafu siku zote naambiwa sifa ya mwanaume afunguagi kodi. Sisi tumeumbiwa na kaba kaka. Yaani hichi hapa kijakaa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi nilivyokuona tu pale, nikajua nikimwacha huyu ndugu atakuja kukumbuka. Na ndio maana nikachekesha, nikachekesha, nikapiga mahesabu, nikajumlisha, nikatoa, nikazidisha, nikagawanya. Nikasema natakiwa nikusave. Na ndio maana nikafanya vile. Yaani nikakaa kimya, sikutaka hata kufichua.
Mimi nakushukuru sana sana. Sina cha kukulipa. Mungu ndiye atakaye kulipa.
Kaka Tariki, mimi na tumesaidiana vitu vingi na tutaendelea kusaidiana. Kwa sababu hivyo ndo tunavyotakiwa wanaume tuwe. Unajua Unapofanya msaada wowote, usitegemee malipo ya fedha au ya kitu chochote kikubwa. Sisi ni binadamu. Leo naweza nikapata msiba, wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kuja kunisaidia. Na ndio maana siku zote wanasema mwanamke hawezi kumzika mwanaume, ila mwanaume sasa ndio ataenda kubeba jeneza yako na ataenda kuchika chepe sha sha anakufukia. Kwa hiyo mwanangu, kuhusiana na hili swala usiwaze, tutasaidiana na tutaendelea kusaidiana. Alafu kuna kitu kingine sikukwambia kaka. Yaani nilisema nikikuona tu lazima nikwambie kuhusiana na pale nilivyokuwa naishi. Pale kaka, mimi nimehama. Yaani nimeuza kabisa.
Kwa hiyo pale mimi geto tena basi tena sipati geto.
Kwa kuwa na tabia za kimalaya, nilijua tu utahoji masuala ya geto. Kuhusiana na hilo kaka, usiwaze kabisa. Yaani sasa hivi kuna sehemu nimetafuta, nimenunua, na bahati nzuri sasa lile eneo lina nyumba. Kwa hiyo mimi sina shida ya kwenda kujenga tena. Pale kaka nilikuwa sipawezi. Yaani sehemu ina changamoto, sijui ni vigagula, sijui ni mazombi, sijui ni misukule kaka. Nilikuwa sielewi, usiku nilikuwa silali. Mimi nikasukuti, nikapiga mahesabu, nikasema pale sitakiwi kuishi. Nikaamua bora niuze, nikaenda kununua sehemu nyingine. Na hilo eneo la sasa hivi kaka, ni sehemu nzuri ambayo ina amani ya kutosha.
Kwanza nikupongeze kwa sababu ungekuwa umeuza pesa unaenda kufanya yale mambo yako kucheza cheza sijui nini nini ile makolokolo sijui nini. Alafu nimekulaumu sana ndugu yangu. Lakini kwa kuwa umeuza umenunua sehemu nyingine. Hongera yako kaka. Yaani hongera yako.
Alafu kitu kingine nilichokuwa nataka kusahau. Bwana we, siku ambayo utasema unakuja kunitembelea, njoo wewe na shemeji. Maana nitawaandalia viazi na mananasi ya kutosha. Na inafahamika kwa mimi ni mkulima mzuri wa mananasi na viazi hapa kijijini. Yaani ninachokwambia, Mzee Namwiba alifanya vizuri kwenda kunisomesha habari za kilimo.
Hilo tu ndo lilisahau. Na Mwiva hakukosea kukupeleka kwenye kilimo. Na ndio maana unafanya vizuri sana hapa kijijini.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe, njoo na shemeji bana, muje muenjoy kidogo, eh?
Basi mimi naomba nikuache mara moja, kuna sehemu nawahi hapa.
Basi haina shida kaka.
Basi.
Yaani huyu bwana huyu angejua hata singeniamini kiasi hichi. Na ndio maana wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako.
Haya, umenitia nini? Mara kule nilikuwa nafanya shughuli zangu, au mambo ya kukaa kando hivyo watu watatufikiria vibaya. Usingeniambia tu jambo lile lenyewe pale pale jamani.
Mimi kuna jambo linanitatiza sana mpenzi wangu, nataka unisaidie.
Jambo gani hilo? Umeanza. Yaani wewe kila kukicha majambo majambo hayaishi tu mtoto wa kiume. Kwa nini lakini?
Jambo ambalo nimekuitia, yani mazingira yangu mimi siyaelewi. Kila nikiingiza mikono mifukoni najikata tu na viwembe. Naomba unisaidie mama mtu basi.
Wewe usijali, mimi nishakuelewa. Ina maana ukiingiza mikono mifukoni unajikata na viwembe, ina maana hela huna, si ndivyo?
Ndiyo, naomba unisaidie kiasi kadhaa hivi mimi nikafanya mazingira basi.
Wewe usijali, mimi mume wangu katoka na hajaniachia hela yoyote hapa nilipo. Kusema nitakupa hela nitakudanganya. Kaniambia akirudi ananipa hela. Wewe usijali kabisa. Akirudi tu mimi mazingira atakayonipa na kama kawaida.
Basi sawa mpenzi wangu, nitashukuru sana ukinisaidia, ndio maana mimi nakupenda.
Wewe usijali, ngoja mimi niende nikafanye shughuli zangu.
Ah, sawa.
Ah, naona umeniita hapa na uhitaji wako naona kidogo na shamra shamra. Sasa sijaelewa una maana gani kuniita huku.
Wala hamna hata jambo kubwa kiivo. Hivi Clever, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi unawezaje?
Ninawezaje? Yaani unauliza mimi nawezaje? Nawezaje nini?
Ha, Ama kweli nimeamini msemo wa Waswahili kwamba kizuri kula na nduguye.
Irene, unajua unanipa wakati mgumu sana. Yaani dhumuni lako kuu ni nini? Hebu nifafanulie nikuelewe.
Unawezaje kupakua asali kwenye mzinga usiokuwa wako na ingali mzinga huo ni wa mtu wako wa karibu sana?
Una maana gani kuongea hivyo?
Asiyejua maana usimpe maana, maana haitakuwa maana kwa asiyejua maana.
Yaani sielewi una maana gani? Kwa sababu siku ya kwanza umeniita pembeni, tumeongea tulivyoongea, lakini ukaniongelea maneno ya kimafumbo, ukaniacha na maswali mengi sana. Na leo tena hivyo hivyo umeniita na niongelea maneno ya kimafumbo. Mbona sielewi hii imekajikaje?
Wala usijali na usiwe na haraka, muda ukiwadia tu utajua namaanisha nini.
Pole kwa kukuchelewesha.
Ah, unajua nini? Wewe Lucy, wewe muelewa na wewe unaenda na muda kama wazungu. Sasa nimefanikiwa kupata geto. Nimetafuta kageto fani kazuri na mazingira yako vizuri, yani hamna majirani, hamna nini. Kwa hiyo tunaenda kujiachia, tunajiachia. Si unajua?
Mwenzako siko sawa.
Yaani uko sawa kivipi? Una shida nyingine labda unataka nikuongeze hela nikupe au nini?
Hamna.
Ehe, nini sasa shida?
Leo Simba wanacheza.
Simba wanacheza vipi sasa? Yaani wanachezaje sielewi? Yaani kuna mechi Simba anacheza na nani? Lipuli, Dodoma Jiji au nani? Mbona sielewi bwana.
Yaani namaanisha nipo kwenye siku zangu.
Aya. Yaani Lucy bwana, sasa imekuwaje mbona ghafla sasa? Eh? Ndio inavyokuwa kweli, lakini mimi sinajua kwamba mtu anajua kabisa kwamba kesho au kesho kutwa, wiki ijayo. Sasa mbona imekuwa ghafla sana?
Ndio hivyo imekuwa ghafla, ila naomba unisamehe.
Ah. Yaani hapa nina kesi sana hapa. Sasa mimi yule jamaa kweli naenda kumwambia nini sasa hapa? Eh? Ataona mimi muongo, ataona mimi bwana jambo langu sijafanikisha, ataanza kunicheka. Yaani hapa cha kufanya da sijui hata nifanyeje. Inabidi tu mimi niende pale sasa nikavurugue vurugue pale kitanda, nifanyeje, niweke tu mazingira kama vile tuliingia mule ndani. Kwa sababu hii ni fezea. Ah.
Basi usikasirike. Nitapokuwa sawa, nitakwambia tutakuwa wote. Wala usijali.
Sasa hapa samani yako mimi itanisaidia nini? Ah. Lakini sawa. Sawa bana, sawa. Haya baadaye. Ah. Yaani hapa sitaki kuamini kama nishafeli tena hapa. Sasa itakuwaje, muda unazidi kwenda. Ah.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto. Labda tuseme dunia imewapiga teke, maana wana haya na ulimwengu, hata matendo yao hayaturidhishi wala. Tunapanga tungame, tuombe kwa Mola tende miujiza, wenda tafuta janga, wataacha umalaya. Hawana stara, hawana ustaarabu, watole wapi aibu? Eti na bado wako shule, wanagonganisha mabwana, kijiji kimechafuka, hawayaogopi maradhi, hilo kwao sio shida.
Hapa kijijini. Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, wamezua.